Unasema wasiotaka kuona ukitumika. Hebu sema wasiotaka kuniona nikitumika. Sema kwa sauti, wasiotaka kuniona nikitumika. Unapaswa kujua kama unamtumikia Mungu aliye hai kwa namna yoyote, lazima ujue kuna ambao wanapenda kukuona ukimtumikia Mungu na wako ambao wanapenda kukuona ukishindwa kutumika. Mnaelewa ninachosema? Yaani wako na hautawaona hata wakiongea kwa mdomo, bali utayaona wakiyatenda kwa vitendo. Yale wanaokutendea wewe ni ishara ya kwamba wanapenda kukuona ukitumika, au wanapenda kukuona ukishindwa, au wanapenda kukuona umekufa. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi akasema, hata kama wanataka nife, sitakufa, bali nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Mungu. Maana kama hawataki kukuona unatumika, Mungu anataka kukuona ukitumika. Kama hawataki kuona unaendelea, Mungu anataka kuona unaendelea. Kama wanataka kuona unarudi nyuma, Mungu anataka kukuona unasonga mbele. Kwa kama watashindana na wewe, wanashindana na Mungu, na yeyote anayeshindana na Mungu hatashinda. Na kwa kuwa wewe moyo wako na nafsi yako imeshikamana na Mungu, nataka nikutie moyo leo, lazima utashinda. Piga kelele, sema sitakufa. Piga kelele, sema sitakufa. Wakati mwingine mtu anapokuchukia, sio yeye anakuchukia, bali ni mashetani yako ndani yake yanamsukuma akuchukie. Yale mashetani lazima yashindwe ya kuona unafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Wakati mwingine muangalie adui yako kwa jicho lingine, utamuona sio mtu, bali ni nguvu inayofanya kazi nyuma yake, bali ni pepo anayefanya kazi nyuma yake, bali ni shetani anayefanya kazi nyuma yake, bali ni uchawi unaofanya kazi nyuma yake, bali ni majini yanayofanya kazi nyuma yake. Pokea nguvu ya kuyashinda hayo majini na hayo mapepo na huo uchawi na hiyo laana na hiyo nguvu ya giza inayofanya kazi juu ya wale wanaokusema vibaya, juu ya wale wanaokuwazia mabaya. Lazima uwe na imani ya kushinda. Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Shika hilo neno. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana akuweke kwenye nafasi, akuweke kwenye nafasi ya kupona, akuweke kwenye nafasi ya kuinuka, akuweke kwenye nafasi ya kufanikiwa. Walikuwa wanafikiri hautapata nafasi, lakini anasema nilipomuita Bwana katika shida yangu akaniitikia. Bwana akaniweka kwenye nafasi. Lazima ujue nafasi yako ipo, lazima uweke tumaini lako kwake. Ukiwaita wanadamu hawatakuitikia, lakini Bwana anaangalia wenye shida na anawaitikia wenye mahitaji ambao wanamtumaini yeye. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa anasema kwenye shida yake alimuita Bwana na Bwana akamuitikia. Akaendelea kusema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
Mwanadamu atanitenda nini? Hebu sema kwa sauti, mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini?
Watu wengi sana hawamuogopi Mungu, wanawaogopa wanadamu. Mwanadamu anayekula kwa mdomo kama wewe. Mwanadamu akisema nitakuua, anaweza akafanikiwa, lakini na yeye atakufa. Mwanadamu ambaye anaweza akakudharau, lakini na yeye akadharauliwa na mtu mwingine. Mwanadamu anaweza akakutenga, lakini na yeye akatengwa na wengine. Wacha kuwahofu wanadamu. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye siku zake ni chache atanitenda nini? Weka imani yako kwa Mungu aliye hai. Anasema mwanadamu atanitenda nini? Kwa sababu mwanadamu akikusaidia atajisifu. Kama sio mimi, ile koti asingelivaa. Kama sio mimi, jana angelala njaa. Kama sio mimi, asingepata hili gari. Mwanadamu ana tabia ya kujigamba, lakini mpe Mungu nafasi na yeye atakupa nafasi ya kumuinua yeye. Atakupa nafasi ya kuinuliwa kwenye kazi zako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye mwili wako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye kazi yako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Wacha Bwana akupatie promotion. Jamani, mnasikiliza? Eti mtu atakwambia utanitambua. Hamna mtu anaweza kukwambia utanitambua, sheria zipo. Yaani ukienda tu hata polisi ukasema fulani ameniambia nitaona, anaitwa eleze ataona nini? Paka au ataona nini? Yaani hata kama Mungu bado hajajitukuza, bado inabidi ujue sheria zilizoko duniani ni kwa ajili ya kumlinda mwanadamu. Sema amen, amen. Punga mkono kama unanielewa. Lazima ujue haki yako mbele za Mungu. Na katika sheria za nchi lazima ujue haki yako. Wewe unalindwa na Mungu na unalindwa na sheria na unalindwa na haki yako ya kuishi. Unalindwa na nguvu za Bwana. Usiwe mtu wa kukata tamaa, wala usiwe mtu wa kurudi nyuma. Bwana yuko upande wako. Ile nguvu inayosema utanitambua, utajua mimi ni nani, itakutana na nguvu ya Mungu aliye juu yako. Ngeukie mwenzako mtikise, mwambie amina, amina. Vitisho vya wanadamu, wala usimwambie wewe lofa, wewe maskini. Unaweza ukaonekana maskini leo, kesho ukawa tajiri. Maana kuna watu ambao hawajui kwamba kesho hautakuwa hivyo, lakini Mungu anajua kesho yako. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Na kama unawaza kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kesho yako, wacha kuwaza kushindwa kesho, wacha kuwaza kufa kesho, wacha kuwaza kuondoka duniani kesho. Waza hivi, sitakufa bali nitaishi. Yako mambo unatakiwa uyasimulie dunia. Lazima uwe hai ili usimulie mauwezo ya Mungu, usimulie matendo ya Mungu aliye hai, usimulie miujiza ya Mungu aliye hai. Pokea uzima zaidi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Hebu piga kelele, sema mimi ni mzima katika jina la Yesu.
Mimi ni mzima katika jina.
Anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaogopa wanaonichukia. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia kwamba wameshindwa. Si unaona mstari wa 7 huo? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo Sijui wananichukia nini, si nifanyeje wanipende? Wameshindwa. Usimbembeleze mtu anayekuchukia akupende,
Maana karama yake ni kuchukia. Huyo ni mshindwa. Haleluya, haleluya. Yaani mtu yeyote anakuchukia, huyo ni mshindwa. Huyo ni jamaa ya shetani. Jamaa ya shetani kazi yake ni kushindwa. Pokea ushindi kwa jina la Bwana majeshi. Pokea ushindi kwa jina la Bwana majeshi.
Mwambie wewe unanichukia. Ukichukia mtu ndiye atainuka. Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya.
Mpaka mwisho atakuita mzee, nisamehe. Na unajua kadri unavyopenda, unavyopanda. Wewe mzee, naomba nisamehe, ilikuwa ni shetani tu. Haleluya, haleluya.
Nasema haleluya, haleluya. Mimi nasemaga siku zote mtu anayenichukia anapoteza muda wake, maana hatafanikiwa. Nilichukiwa na wachawi wakashindwa, nilichukiwa na watu mbalimbali wakashindwa, na wewe lazima washindwe kwako.
Haleluya. Unajipendekeza upendo ya nini? Ni karama yake na kipawa ni cha thamani kwake aliye nacho. Kuna mtu ana roho ya kuchukia tu. Ukipika vizuri atasema kimezidi chumvi. Ukivaa vizuri umevaaje?
Ukitembea anatembeaje? Ukila unakulaje? Yaani hakuna jema anaweza kuliona unalifanya akakusifia hata siku moja. Huyo ni bwana chuki, achana naye. Haleluya, haleluya. Daudi akaenda kuwaona ndugu zake. Eliabu akamwambia, wale kondoo umemwachia nini? Nafikiri alimpiga mpaka kibao.
Daudi akamwambia, sasa mimi nimekosa nini?
Akaachana na Eliabu, akageukia watu wengine, akasema mfalme amesema atakayemuua Goliathi atampa nini? Anaendelea na maono yake, anaendelea na mipango yake, anaenda hangaiki na Eliabu asiyempenda, japo ni ndugu yake, japo umezaliwa na baba mmoja. Hangaika na wale wanaokutia moyo, hangaika na wale wanaokupenda, hangaika na wale wanaokuombea, hangaika na wale wanaokuambia uwe na moyo mkuu. Achana na wanaokuminulia mdomo, achana na wanaokuminulia mdomo, achana na wanaokuloga, hawatakuweza, ili ujulikane kwamba wewe hauko peke yako, uko na Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Nataka nikwambie mama, Bwana yuko upande wako. Kwa kuwa uko hapa, Bwana yuko upande wako, yuko kwenye biashara yako, yuko kwenye maisha yako, yuko kwenye afya yako. Haleluya! Mpaka vilokole vinachukia chukia tu.
Kiona mlokole kazi yake ni mpaka anakuimbia taarabu. Unajua kuna taarabu za kiwokovu wokovu. Kuna nyimbo za praise zinazoimbwa zinaonekana za injili lakini ni za kitaarabu taarabu. Mtu anachukia mpaka anakuwekea kwaya. Kwaya zenyewe haziimbi chochote, zinaimba vipasho.
Hatuokoki ili tupashane, tumeokoka tutiene moyo. Nasema uwe na moyo mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Unajua nilikuwa nawaza sana. Nikasema Lazaro aliugua. Lazaro akafa. Lazaro wa wapi? Wa Bethania. Lakini ile nyumba Yesu alikuwa amezoea kuitembelea sana.
Yesu alikuwa amezoea kula ugali sana ile nyumba. Alikuwa anapata huduma sana. Mashetani akachukia, akamloga Lazaro. Lazaro akafa. Mimi nakwambia kama unatumika mbele ya Bwana, tegemea vita mpaka vya wale usioamini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakati Walipoenda kumwambia Yesu, ndugu yako Lazaro anaumwa, wakamwambia ugonjwa huo sio wa mauti, ni figisu figisu tu vya shetani. Bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna kitu shetani amefanya pale. Haleluya, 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 haleluya.
Huo ugonjwa, hilo tatizo, hiyo hasara sio umaskini, bali Bwana anakuja kuleta utukufu kwenye hiyo biashara. Bwana analeta utukufu kwenye hiyo kazi. Hiyo hasara uliyopata sio ya umasikini. Huo ugonjwa si wa mauti. Wacha kuwaza mauti.
Mwisho wa siku wakamtuma mjumbe mwingine, usihangaike kuja, maana rafiki yako Lazaro amekufa. Ni siku ya nne sasa. Yesu akasema, nilishawaambia mauti haina nguvu juu ya huo ugonjwa.
Twende. Wakati wanaenda Bethania, haleluya. Wewe wacha Yesu aje kwako, wacha Yesu aje kwenye biashara yako, wacha Yesu aje kwenye familia yako. Waliokuloga watashangaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliokuwazia mabaya watakuona ukiinuka. Waliosema tumemmaliza watakuona unafufuka. Pokea nguvu ya ufufuo ndani ya maisha yako. Pokea nguvu ya ufufuo ndani ya maisha yako. In the name of Jesus.
Fungua Biblia yako kitabu cha Zaburi 118. Zaburi 118. Ujumbe unasema wasiotaka kuona ukitumika. Hebu sema wasiotaka kuniona nikitumika. Sema kwa sauti, wasiotaka kuniona nikitumika. Unapaswa kujua kama unamtumikia Mungu aliye hai kwa namna yoyote, lazima ujue kuna ambao wanapenda kukuona ukimtumikia Mungu na wako ambao wanapenda kukuona ukishindwa kutumika. Mnaelewa ninachosema?
Yaani wako na hautawaona hata wakiongea kwa mdomo, bali utayaona wakiyatenda kwa vitendo. Yale wanaokutendea wewe ni ishara ya kwamba wanapenda kukuona ukitumika, au wanapenda kukuona ukishindwa, au wanapenda kukuona umekufa. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi akasema, hata kama wanataka nife, sitakufa, bali nitaishi ili niyasimulie matendo makubwa ya Mungu. Maana kama hawataki kukuona unatumika, Mungu anataka kukuona ukitumika. Kama hawataki kuona unaendelea, Mungu anataka kuona unaendelea. Kama wanataka kuona unarudi nyuma, Mungu anataka kukuona unasonga mbele. Kwa kama watashindana na wewe, wanashindana na Mungu, na yeyote anayeshindana na Mungu hatashinda. Na kwa kuwa wewe moyo wako na nafsi yako imeshikamana na Mungu, nataka nikutie moyo leo, lazima utashinda. Piga kelele, sema sitakufa. Piga kelele, sema sitakufa. Wakati mwingine mtu anapokuchukia, sio yeye anakuchukia, bali ni mashetani yako ndani yake yanamsukuma akuchukie. Yale mashetani lazima yashindwe ya kuona unafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Wakati mwingine muangalie adui yako kwa jicho lingine, utamuona sio mtu bali ni nguvu inayofanya kazi nyuma yake, bali ni pepo anayefanya kazi nyuma yake, bali ni shetani anayefanya kazi nyuma yake, bali ni uchawi unaofanya kazi nyuma yake, bali ni majini yanayofanya kazi nyuma yake. Pokea nguvu ya kuyashinda hayo majini na hayo mapepo na huo uchawi na hiyo laana na hiyo nguvu ya giza inayofanya kazi juu ya wale wanaokusema vibaya, juu ya wale wanaokuwazia mabaya. Lazima uwe na imani ya kushinda.
Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 5. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, Bwana akanijibu,
akaniweka panapo nafasi. Shika hilo neno. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana akuweke kwenye nafasi, akuweke kwenye nafasi ya kupona, akuweke kwenye nafasi ya kuinuka, akuweke kwenye nafasi ya kufanikiwa. Walikuwa wanafikiri hautapata nafasi, lakini anasema nilipomuita Bwana katika shida yangu akaniitikia. Bwana akaniweka kwenye nafasi. Lazima ujue nafasi yako ipo, lazima uweke tumaini lako kwake. Ukiwaita wanadamu hawatakuitikia, lakini Bwana anaangalia wenye shida na anawaitikia wenye mahitaji ambao wanamtumaini yeye.
Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa anasema kwenye shida yake alimuita Bwana na Bwana akamuitikia.
Akaendelea kusema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu
atanitenda nini? Hebu sema kwa sauti, mwanadamu atanitenda nini? Watu wengi sana hawamuogopi Mungu, wanawaogopa wanadamu. Mwanadamu anayekula kwa mdomo kama wewe. Mwanadamu akisema nitakuua, anaweza akafanikiwa, lakini na yeye atakufa.
Mwanadamu ambaye anaweza akakudharau, lakini na yeye akadharauliwa na mtu mwingine. Mwanadamu anaweza akakutenga, lakini na yeye akatengwa na wengine. Wacha kuwahofu wanadamu. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye siku zake ni chache atanitenda nini? Weka imani yako kwa Mungu aliye hai. Anasema mwanadamu atanitenda nini? Kwa sababu mwanadamu akikusaidia
atajisifu.
Kama sio mimi, ile koti asingelivaa. Kama sio mimi, jana angelala njaa. Kama sio mimi, asingepata hili gari. Mwanadamu ana tabia ya kujigamba, lakini mpe Mungu nafasi na yeye atakupa nafasi ya kumuinua yeye. Atakupa nafasi ya kuinuliwa kwenye kazi zako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye mwili wako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye kazi yako. Wacha Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Wacha Bwana akupatie promotion.
Jamani, mnasikiliza? Eti mtu atakwambia utanitambua. Hamna mtu anaweza kukwambia utanitambua, sheria zipo. Yaani ukienda tu hata polisi ukasema fulani
ameniambia nitaona,
anaitwa eleze ataona nini? Paka au ataona nini? Yaani hata kama Mungu bado hajajitukuza,
bado inabidi ujue sheria zilizoko duniani ni kwa ajili ya kumlinda mwanadamu. Sema amen, amen. Punga mkono kama unanielewa. Lazima ujue haki yako mbele za Mungu, na katika sheria za nchi lazima ujue haki yako. Wewe unalindwa na Mungu na unalindwa na sheria na unalindwa na haki yako ya kuishi. Unalindwa na nguvu za Bwana. Usiwe mtu wa kukata tamaa, wala usiwe mtu wa kurudi nyuma. Bwana yuko upande wako.
Ile nguvu inayosema utanitambua, utajua mimi ni nani, itakutana na nguvu ya Mungu aliye juu yako. Ngeukie mwenzako mtikise, mwambie amina, amina. Vitisho vya wanadamu, wala usimwambie wewe lofa, wewe maskini.
Unaweza ukaonekana maskini leo, kesho ukawa tajiri. Maana kuna watu ambao hawajui kwamba kesho hautakuwa hivyo, lakini Mungu anajua kesho yako. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Na kama unawaza kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kesho yako, wacha kuwaza kushindwa kesho, wacha kuwaza kufa kesho, wacha kuwaza kuondoka duniani kesho. Waza hivi, sitakufa bali nitaishi. Yako mambo unatakiwa uyasimulie dunia. Lazima uwe hai ili usimulie mauwezo ya Mungu, usimulie matendo ya Mungu aliye hai, usimulie miujiza ya Mungu aliye hai. Pokea uzima zaidi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu.
Tuko pamoja watoto wa Mungu. Hebu piga kelele, sema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Anasema Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaogopa wanaonichukia. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia kwamba wameshindwa.
Si unaona mstari wa 7 huo?
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Hebu sema kwa sauti, wanaonichukia. Hiyo sauti ni ya watu wa chini sana. Sema kwa sauti, wanaonichukia wameshindwa. Yaani ukiona kuna watu wanakuchukia, jua kwamba una uwezo kuliko wao. Jua kwamba ndani yako kuna nguvu ya ajabu. Wanaokuchukia wameshindwa. Wanaokuloga wameshindwa. Wanaokutendea mabaya wameshindwa. Piga kelele, sema wameshindwa.
Sio unaanza kulalamika, sijui wananichukia nini, si nifanyeje wanipende. Wameshindwa. Usimbembeleze mtu anayekuchukia akupende,
maana karama yake ni kuchukia. Huyo ni mshindwa. Haleluya, haleluya. Yaani mtu yeyote anakuchukia, huyo ni mshindwa. Huyo ni jamaa ya shetani. Jamaa ya shetani kazi yake ni kushindwa. Pokea ushindi kwa jina la Bwana majeshi. Pokea ushindi kwa jina la Bwana majeshi.
Mwambie wewe unanichukia. Ukichukia mtu ndiye atainuka. Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya.
Mpaka mwisho atakuita mzee, nisamehe. Na unajua kadri unavyopenda, unavyopanda. Wewe mzee, naomba nisamehe, ilikuwa ni shetani tu. Haleluya, haleluya.
Nasema haleluya, haleluya. Mimi nasemaga siku zote mtu anayenichukia anapoteza muda wake, maana hatafanikiwa. Nilichukiwa na wachawi wakashindwa, nilichukiwa na watu mbalimbali wakashindwa, na wao lazima washindwe kwako.
Haleluya. Unajipendekeza upendo ya nini? Ni karama yake na kipawa ni cha thamani kwake aliye nacho. Kuna mtu ana roho ya kuchukia tu. Ukipika vizuri atasema kimezidi chumvi. Ukivaa vizuri umevaaje? Ukitembea
anatembeaje? Ukila unakulaje? Yaani hakuna jema anaweza kuliona unalifanya akakusifia hata siku moja. Huyo ni bwana chuki, achana naye. Haleluya, haleluya. Daudi akaenda kuwaona ndugu zake. Eliabu akamwambia, wale kondoo umemwachia nini? Nafikiri alimpiga mpaka kibao.
Daudi akamwambia, sasa mimi nimekosa nini?
Akaachana na Eliabu, akageukia watu wengine, akasema mfalme amesema atakayemuua Goliathi atampa nini? Anaendelea na maono yake, anaendelea na mipango yake, anaendelea, hahangaiki.
Asiyempenda, japo ni ndugu yake, japo umezaliwa na baba mmoja. Hangaika na wale wanaokutia moyo, hangaika na wale wanaokupenda, hangaika na wale wanaokuombea, hangaika na wale wanaokuambia uwe na moyo mkuu. Achana na wanaokuminulia mdomo, achana na wanaokuminulia mdomo, achana na wanaokuloga, hawatakuweza, ili ujulikane kwamba wewe hauko peke yako, uko na Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Nataka nikwambie mama, Bwana yuko upande wako. Kwa kuwa uko hapa, Bwana yuko upande wako, yuko kwenye biashara yako, yuko kwenye maisha yako, yuko kwenye afya yako.
Haleluya! Mpaka vilokole vinachukia chukia tu. Kiona mlokole kazi yake ni mpaka na kuimbia taarabu. Unajua kuna taarabu za kiwokovu wokovu. Kuna nyimbo za praise zinazoimbwa zinaonekana za injili lakini ni za kitaarabu taarabu. Mtu anachukia mpaka anakuwekea kwaya. Kwaya zenyewe haziimbi chochote, zinaimba vipasho.
Hatuokoki ili tupashane, tumeokoka tutiene moyo. Nasema uwe na moyo mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga kelele, sema amen.
Unajua nilikuwa nawaza sana. Nikasema Lazaro aliugua. Lazaro akafa. Lazaro wa wapi? Wa Bethania. Lakini ile nyumba Yesu alikuwa amezoea kuitembelea sana. Yesu alikuwa amezoea kula ugali sana ile nyumba. Alikuwa anapata huduma sana. Mashetani akachukia akamloga Lazaro.
Lazaro akafa. Mimi nakwambia kama unatumika mbele ya Bwana, tegemea vita mpaka vya wale usioamini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wakati walipoenda kumwambia Yesu, ndugu yako Lazaro anaumwa, akamwambia ugonjwa huo sio wa mauti, ni figisu figisu tu vya shetani. Bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna kitu shetani amefanya pale. Haleluya, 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 haleluya.
Huo ugonjwa, hilo tatizo, hiyo hasara sio umaskini, bali Bwana anakuja kuleta utukufu kwenye hiyo biashara. Bwana analeta utukufu kwenye hiyo kazi. Hiyo hasara uliyopata sio ya umasikini. Huo ugonjwa si wa mauti. Wacha kuwaza mauti.
Mwisho wa siku wakamtuma mjumbe mwingine, usihangaike kuja, maana rafiki yako Lazaro amekufa. Ni siku ya nne sasa. Yesu akasema, nilishawaambia mauti haina nguvu juu ya huo ugonjwa.
Twende. Wakati wanaenda Bethania,
Haleluya.